Binti, hebu niambie, kuna shida gani tena nyingine?
Samahani dokta, mara mwisho nilipokuja hapa uliniambia kuwa nina ujauzito na nilikuahidi nitakupa chochote unachotaka endapo utanisaidia.
Yes, majibu yanaonyesha kwamba wewe ni mjamzito, na hilo nilishakwambia toka mara ya kwanza ulivyofika. Sijui baada ya kuthibitishiwa hivi nini ambacho nataka.
Nimekuja tena ili unisaidie kama kweli nina mimba. Nahitaji kuitoa.
Kwa nini unataka kutoa ujauzito?
Kwa sababu mimi ni mwanafunzi, alafu sikutegemea kama itakuwa hivi.
Binti, kwani nani mwenye jukumu la kujilinda katika kuto kupata ujauzito kwa jinsia zote mbili, kati ya wewe mwanamke na mwanaume?
Ni la mwanamke.
Sasa kwa nini kwa upande wako wewe unasema umepata kwa bahati mbaya, ingali unajua kabisa kushiriki kufanya mapenzi tena bila kutumia kinga yoyote unaweza kupata ujauzito? Nao unasema kwa bahati mbaya. Ili neno bahati mbaya mbona linatumika vibaya? Na unasema wewe ni mwanafunzi, why ulijiachia wakati jukumu la kujilinda kuto kupata maradhi ama ujauzito ni ya kwako mwanamke?
Ni bahati mbaya tu dokta, sikutegemea kama itakuwa hivi.
Niseme tu kutokana na utaratibu wa kiofisi hauwezi kuniruhusu mimi kukutoa ujauzito. Siwezi.
Tafadhali dokta, naomba unisaidie. Niko tayari kukupa kitu chochote kile, lakini sio pesa.
Umesema unaweza kunilipa nini kama nitakuja kufanikiwa kukutekelezea hilo unalotaka?
Ukinisaidia nitakupa mwili wangu, utumie vyote vile utakavyotaka.
Kama siku ile?
Ndio.
Amnenda udi.
Ni daktari bingwa wa magonjwa yote, akikutibu utamsifia. Tatizo anapenda chini kuliko kitu chochote, wagonjwa wake anawapitia. Ustahimilivu mwenzetu yeye hana, ikipita sketi.
Sasa mbona hujaja nyumbani kwangu ikiwa nimekupigia simu? Ulijua nakuitia nini?
Shoga yangu Mwasi, ni kweli simu yako niliiona, ila tu niko na majukumu mengi sana nilibana. Nilikuwa naangalia kupunguza ratiba zangu ili niweze kuja, lakini tumeonana hapa, hamna shida.
Kiukweli rafiki yangu na mazito sana. Nilitaka tuzungumze nyumbani, lakini kwa kuwa tumeonana hapa, ngoja nikupe kwa ufupi.
Itakuwa vizuri zaidi.
Kwa ufupi ni hivi Sauda, kiukweli nimechoka ndoa yangu. Nahitaji kuachika.
Wewe Mwasi, kuachika? Mwasi, unajielewa sawa sawa eh? Uachike kwenye ndoa? Umelogwa wewe? Yaani uachike kwenye ndoa yako kisa nini?
Sauda, usichokijua kwenye haya maisha, tuliokuwepo ndani tunatamani kutoka nje na waliokuwepo nje wanatamani kuingia ndani. Maisha yana siri kubwa sana Sauda. Usione watu kwenye haya majumba wana siri kubwa nzito mno.
Unaweza ukaona ambao wako ndani ya ndoa wanapata shida, ila ambao wako nje ya ndoa wanatamani hizo ndoa. Maisha huku nje sio mepesi kama unavyofikiria. Yaani bora wewe huko kwa mume wako unapewa pesa ya matumizi, unapewa kila kitu, lakini imagine mimi hapa niko peke yangu, mimi ndio mama, mimi ndio baba, mimi ndio kila kitu eh? Sina mtu wa kumlilia shida zangu. Wewe una mtu kabisa kumwelezea shida zako, afu nataka kuachia ndoa. Una nini wewe? Umelogwa eh?
Bora hata ningekuwa nimerogwa Sauda. Nimechoka, nahitaji amani ya nafsi yangu. Yaani ninachotaka mimi ni amani. Sauda, amani hainunuliwi unajua. Nimeshachoka na madhila ninayopitia mimi nimechoka. Kwa kifupi nataka kuachika. Sasa kama unao muda njoo unisikilize nikuelezee. Kama muda hauna kwa kifupi ndio hivyo. Na hapa ninavyokuambia Nafuatilia prosesi za kudai talaka yangu. Nimechoka. Kila mtu ajue ustaarabu wake.
Labda kwa sababu sijui mazito yako, ila nisingekushauri.
Jibu ni kwamba nimechoka, nahitaji kuachika, kila mtu endelee na maisha yake. Kama unahitaji maongezi zaidi, njoo nyumbani. Hutaki, habari ndio hiyo, nimechoka. Kwaheri.
Ah, ana nini huyu jamani? Amelogwa eh? Yaani mtu kaolewa, maisha mazuri, ataka achike kwenye ndoa. Shauri yake.
Kuna malumbano ulikuwa unalumbana na dada yako. Nilikuwa sijaelewa malumbano yenu. Ulikuwa unalumbana naye unamwambia kwamba aachane kuongea na wanaume za watu. Sasa mimi nikajiuliza pale kuna mwanaume wa watu yupi? Wakati dada yako alikuwa anaongea na dokta.
Kwani mama, dada Michu kaja pale akiwa anaumwa?
Alikuwa haumwi. Alikuja kukuangalia wewe.
Sasa kinachofanya kaongea na dokta ni nini kule? Eh? Alafu dadangu namjua vizuri tabia zake. Hana lolote, kaenda kwa dokta jitongozeshe, ndio kilichompeleka kule.
Mwanangu, mbona mnakuwa hampendani kiasi hicho? Eh? Dada yako kwa upendo mkubwa kaja hospitali kukuangalia wewe. Leo hii unamwambia kwamba alikuwa anajitongozesha kwa nani? Kwa dokta? Jamani, hivi sasa hivi tu jamani nipo mnalumbana. Kesho na kesho kutwa nimekufa, mtaishi vipi nyinyi? Hebu kwanza kuweni na upendo, pendaneni, mko wawili tu kama macho, lakini bado hampendani.
Dada Michu hana upendo wote na mimi hapo. Alafu wewe mama, dada Michu kwani humjui vizuri tabia zake? Ana tabia za hofu, mama wewe humjui. Alafu nashangaa unakaa unamtetea, mtetea kitu gani?
Mwanangu tu sio kama namtetea. Simtetei. Wanangu, najua kabisa nyinyi ni marafiki kwangu mimi. Nimezaa wawili tu kama macho. Kwa nini mnakuwa tofauti hivyo? Hebu pendaneni basi. Eh? Mnapokuwa mnapendana mnanipa hata mimi faraja na mimi nafurahi. Lakini wanangu mnakuwa mnagombana kama vile mmezaliwa sijui tofauti. Hapana bwana. Mimi nawategemea nyinyi. Hebu basi pendaneni, peni hata amani na mimi moyoni. Nitegemee kwamba mwanangu hapo nawategemea wanawake wenzangu, kesho na kesho kutwa nimeanguka, wako nivalisha nguo nani? Sasa kama mtakuwa mnagombana kila mtu anakwenda huko anakwenda huko, nani atanivalisha nguo? Nikachukua majirani nje. Mnaniumiza. Tena mnaniumiza wanangu, hapana.
Nampendaje yule mimi? Kwa tabia zake za ovyo. Naanzaje kumpenda? Yeye ndo mkubwa, inabidi mimi aniongoze, lakini yupo ovyo ovyo haeleweki. Mimi kwake nige nini?
Suzi, wewe ni mdogo kwake, yule ni dada yako. Lazima umheshimu. Kuna kwa dharau. Hebu acha bwana.
Kwa hiyo wewe ulivyoenda kumwambia mama, umepunguza tatizo au umeongeza tatizo? Sikiza nikwambie wewe, hapo hujapunguza tatizo. Kama ni moto, yani ushachochea uko hivi, yani unawaka hivi. We ni mtu aina gani? Yani bora hata ungekaa kimya, wala usingeenda kuongea na mamangu, kwa sababu mwenyewe unajijua na unajiona kabisa upuuzi unaofanya. Hata aibu una. Unanyanyua miguu yako eti mpaka kwa mamangu. Zimo kweli umo kichwani kwako?
Umemaliza?
Nilivyoanza nilikutaarifu.
Asa ngoja nikwambie. Kuna ndoa yangu mimi na mume wangu, alafu kuna udugu wako wewe na kakako. Ndoa yangu mimi na mume wangu wewe usiingilie, haikuhusu.
Hiyo ndoa yako ya wewe na mumeo ndo huyo huyo familia yangu ambaye ni kakaangu mimi, si unanielewa? Huyo huyo ambaye wewe unamfanyia upumbavu, unamfanyia ushenzi, humheshimu, hata adabu kidogo huna kwake. Ndo kakaangu mimi ambaye sasa siwezi kukaa kimya. Siwezi kukaa kimya kwa hili. Kama yeye kakubali kuwa taila, mimi sio taila. Mamangu alinizaa nikiwa nina akili timamu. Yeye anaamua kuufumbia huo upumbavu. Sasa sijui umemfanya nini, kama umemloga au umemfanya nini, ni wewe juu yako, sitaki kujua. Ila iko hivi, bibi, niliahidi kwamba mguu wangu mguu wako. Alafu nikwambie tu, kama siku moja nikigundua kweli Ulimsaliti kakaangu au unamsaliti kakaangu? Sijui nitasema nini. Na hata huyu mamangu pia sijui ataniambia nini nikamuelewa.
Sasa nikuulize mwenzangu, kwani wewe ndio umenioa au nimeolewa na kakako? Maana sikuelewielewi.
Sasa sikiliza, kama ulikuwa hujui, umeolewa kwa familia nzima. Upo? Kama ulitegemea umeolewa kwa kakaangu basi sasa ndio inatosha. Hakuna. Umeolewa kwa kakaangu wewe, umeolewa kwangu mimi wewe, yani familia nzima kiujumla. Upo? Mimi siwezi kufumbia ujinga. Kakaangu mimi azalilike mbele ya macho yangu. Bibi, mbona umeula wachula wewe? Yaani unacheza vibaya, sijapata kuona.
Utanifanya nini?
Unataka nikukumbushe? Unataka nikukumbushe? Sasa ile iliyopita ile ni kitu cha mtoto. Lakini safari hii nitakuvunja pua hiyo. Mtizame kwanza. Sura kama mcheza ex wa Uturuki.
Huo ni uongo, sio kweli. Yule baba atakuwa anamsingizia. Mi yule baba namjua, ni mtu wa Mungu. Hayo aliyokuambia wanamsingizia. Na hapo ninachokiona wanataka kumchonganisha Jagwa na mkewe. Huo ni uongo. Hey. Sio kwa Kitimbu, sio.
Kweli hapa ninachokitafuta siwezi kukipata.
Sio hamna utakipata kwa yule baba, haki ya Mungu arai. Mimi nitakula yamini kwa yule. Uongo, uongo. Mimi nilimpeleka hadi ndugu yangu akaenda kutibiwa, katoka freshi kabisa. Hey, hana tatizo.
Huyo ndugu yako ni wa kike au wa kiume?
Ndugu yangu mimi ni wa kike, nimempeleka.
Haya baba, sawa, asante.
Sawa. Hawa sijui dada wengine vipi, wanamsingizia dokta wa watu, wanasema na tabia mbaya. Tabia mbaya kaipata wapi? Waja mna nini? Mbona mliziki kwa baba watu? Au ndo mnataka afukuzwe kazi? Kumbe babake mimi swala nalivalia njuga, kazi mnayo. Mkimgusa ule sasa mmenigusa mimi, mkimchezea sasa mmenichezea mimi, mmenichezea, mtaniumiza, mtanikwaza. Kumbe babake G, aha, mtaonesha laana. Usisikilize maneno ya watu Jagwa. Mimi ni ndugu yako, nisikilize mimi. Na mimi siku zote naongea ukweli. Hapa mtaa wote huu wanaujua mimi sema ukweli. Halafu labda tu nikwambie, yule dokta hawezi kufanya vitu kama hivyo vya ajabu. Yule ni mtu wa Mungu kabisa. Hey, mimi mdogo wangu nilimpeleka pale akapata huduma fresh kabisa na akapona. Sasa hao maenga anakuletea mambo ajabu na unasikiliza, utakuja kugombana na mkeo. Na nilivyosikia nimepata taarifa mkeo wamemtafutia kibopa, ndio maana anataka kugombanisha na wewe. Hey, umbea huo nakupa.
Sawa, unadai kwamba ulimpeleka mdogo wako na akapona fresh. Wewe unajithibitishia vipi kwamba yule ni Dokta Safi aliyakuwa kuingia kwenye chumba cha daktari wakati anapima?
Unajua nini bwana Jagwa? Mimi siku ile nilikuwepo katika benchi na chumba cha daktari kilikopo karibu karibu. Hey, kwa hiyo kama laiti angefanya mambo ya ajabu yule dokta, mimi masikio yangu nasikia mbali sana. Hey, ningesikia ile milio yake kubwa. Oh babe, oh my God, oh shit, oh you babe, I love you. Lakini sijasikia. Kwa hiyo hamna kitu chochote cha ajabu kilichofanyika. Hey.
Sasa binadamu huwezi ukampima kwa macho, ila anapimwa kwa matendo yake. Kwa hiyo hata kwenye hili sidhani kama unastahili kumhukumu ama kumsifia, kwa sababu hakuna mtu mwenye ushahidi juu ya kile ambacho kinasema juu yake. Hivyo basi nikuombe kwa sasa ni kuachana na haya mambo, ila kama ushahidi upo ambao wa kuonyesha kwamba anafanya haya matendo, basi tutakuja kumtia nguvuni, lakini kama ushahidi haupo, siku zote ukweli huo unasimama.
Basi sawa. Siku njema mzee baba.
Basi nikutakie jioni njema.
Sawa.
Alafu yule naye anajifanya anafuatisha maneno ya wahenga. Mtoto kalitaka pembe mbembembe, kumbe makende, kumbe makende, ngengengenge, makende mbembembembe mbe. Hey, Jagwa makende mbembembembe. Hey, ji oho, kicheko na la no, oh oh oh. Hey, Jagwa mambo abuju buju.
Ni daktari bingwa wa magonjwa yote, akikutibu utamsifia. Tatizo anapenda chini kuliko kitu chochote, wagonjwa wake anawapitia. Ustahimilivu mwenzetu yeye hana, ikipita sketi tu macho ya mtoka, ukimsogelea tayari kaloana. Inachekesha baba yenu nachoka, kashakula Muhimbili Mloganzila mama na Ilala. Nakipita na wewe leo kesho wala baliana. Doctor Kitimbu ana balaa, Doctor Kitimbu ameshindikana. Doctor Kitimbu ana balaa, Doctor Kitimbu ameshindikana. Doctor Kitimbu ana balaa, Doctor Kitimbu ameshindikana.